AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Sehemu moja muhimu ambayo serikali ilitegemea kupatikana kwa ajira hizi ni katika vituo vya mafunzo ya amali kuandaa wataalamu, na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu serikali imepanga kujenga vyuo 5 vya mafunzo ya amali. Lengo ni kuendeleza jitihada za vijana wengi zaidi kupata fursa hizo za kujiunga kwenye vyuo hivyo na baadaye waweze kujiajirika au waweze kujiajiri wenyewe. Nichukue fursa hii kwa udhati kabisa kuwapongeza wale wote ambao kwa hiari zao wameamua kuwekeza katika vyuo vya mafunzo ya amali katika visiwa vyetu. Hii inaonyesha wazi sasa mwamko umekuwa mkubwa. Mkurugenzi umetuambia hapa, mwaka jana tulikuwa na usajili wa vyuo 40, lakini ndani ya mwaka mmoja vyuo 10 vimesajiliwa. Hii ni hatua kubwa sana ya kimaendeleo na kuonyesha mwamko wa wananchi kuhusiana na mafunzo ya amali katika jamii yetu, lakini pia katika uchumi wetu. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote. Kuanzia leo tutakuwepo hapa Mapinduzi Square. Vyuo hivi wakati napita nilikuwa na wahoji huduma gani wanatoa. Huduma moja ambayo wanatoa, kwa sababu wanakuwa na intake ya January, wanakuwa na intake ya March. Wamesema hapa fomu za maombi zinapatikana na mwanafunzi yoyote ambaye atataka kujiunga katika programu yoyote akija hapa, kwanza fomu ipo, lakini kuna punguzo la fee ya admission. Katika hali ya kawaida bei inakuwa ni nyingine, lakini hapa wakati ni kipindi cha maonyesho wameshusha bei za admission za kujaza fomu.
Kama vile ilivyo katika mifumo rasmi ya elimu ambapo taasisi za serikali zinashirikiana na taasisi binafsi katika kuwapatia vijana wetu elimu ya msingi, sekondari na vyuo, ndio vile vile ilivyo katika upande wa mafunzo ya amali. Kuna vijana wengi wanaomaliza kidato cha 4 ambao wanaweza kupatiwa ujuzi wa stadi mbalimbali za maisha na wakaweza kujiajiri wao wenyewe.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.